Amen. We are going to read the book of third letter of John.
Tutasoma kitabu cha Yohana wa tatu na baada ya hapo tutakaa chini.
Yes, we are going to read, lakini tutainterpret tukiendelea, kwa hivyo to save time. You can read, Stella, it is in the screen.
3 John chapter 1 verse 1, the Bible says, "The elder to the beloved Gaius, whom I love in truth. Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prospers."
Bwana asifiwe.
Amen.
Then Deuteronomy chapter 28 verse 1. That's iko pale.
Now it shall come to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all his commandments which I command you today, that the Lord your God will set you high above all nations of the earth. And all these blessings shall come upon you and overtake you, because you obey the voice of the Lord your God. Blessed shall you be in the city, and blessed shall you be in the country. Blessed shall be the fruit of your body, the produce of your ground, and the increase of your herds, the increase of your cattle, and the offsprings of your flocks. Blessed shall be your basket and your kneading bowl.
Verse 6.
Blessed shall you be when you come in, and blessed shall you be when you go out.
Amen. That's okay. We can read then Luke chapter number 16. We will read some scriptures there. It's a long chapter, but you're going to read verse 10 and 11. 10 and 11, 16. I'll read as we progress. The Bible says, he who is faithful in what is least is faithful also in much. And he who is unjust in what is least is unjust also in much. Therefore, if you have not been faithful in unrighteous mammon or money, who will commit you to your trust the true riches? Hallelujah. Can you read again, every one of us, that scripture? Verse 11, please. Let's read together.
Therefore, if you have not been faithful in the unrighteous mammon, who will commit to your trust the true riches?
Who will commit to your trust what? The true riches.
The true.
Hallelujah.
Amen.
Amen. We can read again Luke 16, verse 20, chapter verse 19 and 20. Luke 16, 19. Stella, very fast.
There was a certain rich man.
Just listen to that story. It's a story that you know from the Bible. Please, let's listen to that story.
There was a certain rich man who was clothed in purple and fine linen and fared sumptuously every day. But there was a certain beggar named Lazarus, full of sores, who was laid at his gate, desiring to be fed with the crumbs which fell from the rich man's table. Moreover, the dogs came and licked his sores. So it was that the beggar died and was carried by the angels to Abraham's bosom. The rich man also died and was buried.
That's okay. May the Lord bless his word in Jesus' name.
Bwana abariki neno lake kwa jina la Yesu.
We can have our seats.
Tunaweza kuketi.
Hallelujah.
Amen.
We are be taking a series
Nitakuwa nachukua somo
whereby we are looking at the pillars of the true or lasting prosperity.
pale ambapo tutaangalia misingi ya kuendelea
Ama nguzo.
ama nguzo ya kuendelea.
Hallelujah.
Amen.
I say that I don't want to repeat so much.
Sitaki kurudia sana.
Last year, when we were coming to this year,
Mwaka uliopita tulipokuwa tunaingia mwaka huu,
the Lord spoke to me,
Bwana alimzungumzia
and out of that, I started building this message
na akaanza kujenga neno hili
that the church has succeeded so much
kuwa kanisa limeendelea sana
to have spiritual well-being or spiritual blessing.
kuwa na baraka za kiroho.
And then the Lord spoke to me that I should speak to the church
Na pia Bwana akamzungumzia kuwa anafaa kuongea na kanisa,
to know that there are more that God has given.
wajue ya kwamba kuna mengi ambayo Mungu amepatiana.
In the book of that letter of John, chapter number 1,
Tunapoangalia kitabu cha Yohana wa 3,
the Bible says it's a man who is a John the apostle,
Biblia inaongelelea Yohana
who is apostle.
ambaye ni mtume,
He is writing to an elder or a pastor to a certain church.
na anaandikia mzee fulani katika kanisa,
And he said that a man that he loves so much.
na anasema ya kwamba ni mzee anayependa sana
So, and he wants to pray for him.
na anataka kumuombea,
And he said that I pray
na anasema naomba katika maisha yako
that in your life, you are going to exhibit three levels of blessing.
utaenda kuonyesha misingi tofauti ya baraka.
Three levels of blessing.
Utaonyesha njia levels tatu za baraka.
The first thing he speaks about soul prosperity.
Na ya kwanza anaongelelea
Soul prosperity. Kuendelea kwa nafsi ama kuendelea kwa kiroho.
kuendelea kwa nafsi, kuendelea kwa kiroho.
The second blessing is health.
Na ya pili anaongelelea afya.
And the third one is material prosperity.
Na ingine anaongelea kuendelea kwa vitu vingi.
And I've come to discover that
Na nimekuja kujua kwamba katika ufalme huu
in this kingdom, you shall go by the light that you have.
utaenda kwa mwangazo ulio nao.
When you don't understand much in the kingdom,
Kama uelewi mengi katika ufalme,
then you shall walk in that level.
kwa hivyo utatembea tu kwa njia hiyo.
And that's why many people in the church,
Na ndio maana watu wengi katika kanisa
they only succeed to have only one level of a blessing,
wanaweza kupata tu njia moja ya baraka,
where they prosper in their soul.
na pale ambapo wanaendelea katika nafsi zao.
It means that after saved,
Inamaanisha kwamba wanapookoka
you have a health walk with God.
unafaa kutembea na Mungu,
And then your soul is secured.
na baada ya hapo nafsi yako inaokolewa.
You are saved from eternal damnation.
Unatoka kwa uharibifu wa milele.
What Amilele, that's great. Hallelujah.
Amen.
And God opened my eyes to see
Na Mungu alifungua macho yake kuona
how people in the church are suffering
jinsi watu katika kanisa wanateseka.
when God has given everything for us.
Mungu alipotupatia kila kitu.
And that's why I want to stir up your spirit.
Na ndio maana nataka kuchangamsha roho yako.
I want to encourage you to know that there's more than spiritual blessing.
Nataka kukuhimiza kujua kwamba kuna baraka zingine nyingi kuliko baraka za kiroho.
If you don't know, then you are going to suffer here.
Kama hujui, kwa hivyo utateseka hapa.
And I gave an example where I think I read a scripture last year, September,
Na nimewapa mfano, na alisoma somo mwaka uliopita.
about the prodigal son and his brother.
Alisoma kuhusu mwana mpotevu na ndugu yake.
How elder brother stayed with his father.
Jinsi huyo ndugu mkubwa alikaa na baba yake,
And after laboring so much,
na baada ya kutumika kwa miezi mingi hakuwa na kitu cha kuonesha.
he had nothing to show. And then he was complaining to the father.
Na alikuwa anateta sana kwa baba yake.
And he was saying, Father,
Na alikuwa anasema, Baba,
look, these years
angalia hizi miaka
I've labored in your vineyard,
nimetumika katika bustani yako
and you have never given me anything.
na hujawahi kunipa chochote.
And the father was saying, my son, this is how the kingdom works.
Na baba yake akasema, mwanangu, hivi ndivyo ufalme unafanya kazi.
If you can't locate it,
Kama huwezi ukaipata
and then you cannot ask it, then you'll not have it.
na huwezi ukaitisha, hutaipata.
Hallelujah. And that's why it will come clearly to the story that we have read today
Haleluya. Na ndio maana tena inatuleta kwa hadithi tuliyosoma leo
about three people that lived one time.
kuhusu watu watatu walioishi wakati mmoja.
The Bible says there was a certain man.
Biblia inasema kulikuwa na ndugu mmoja.
Luke 16:19.
Kitabu cha Luka 16:19.
It speaks about a rich man.
Anaongelelea mwanaume tajiri.
This rich man succeeded
Huyu mwanaume aliendelea,
to have material prosperity,
alikuwa na utajiri,
but he did not have spiritual prosperity.
lakini hakuwa na Utajiri wa kiroho.
And also there's another man called Lazarus.
Na kuna mwanaume mwingine anaitwa Lazaro.
This man succeeded to have spiritual prosperity.
Huyu alikuwa na utajiri wa kiroho.
That's why he was able to speak in tongues.
Ndio maana angeweza kuongea kwa ndimi.
This man Lazarus could pray for long hours.
Huyu Lazaro angeomba kwa muda.
I'm saying this man Lazarus,
Huyu mwanaume Lazaro
he was able to achieve spiritual blessing.
aliweza kufikia utajiri wa kiroho.
But the other three blessings,
Lakini baraka zingine tatu,
health and also material possession,
afya na pia utajiri wa vitu,
as long as he was a righteous man,
kwa vile tu alivyoishi kwa uzuri,
this man struggled here.
aliteseka sana hapa.
And the Bible says he went up to heaven.
Na pia akaenda hadi mbinguni.
Why? Because so prosperity,
Kwa nini? Kwa sababu utajiri wa nafsi
it will help you to go to heaven.
itakusaidia kufika mbinguni.
Because you are saved and your soul has been redeemed.
Kwa sababu umeokolewa na nafsi yako imeokolewa.
After this life, you are going to see the Maker.
Baada ya maisha hii utaona muumbaji.
So this man also succeeded to have one blessing.
Huyu mwanaume aliweza kupata baraka moja.
And the Bible says two of these people died.
Na Biblia ikasema watu hao wawili wakafa.
And now the Bible introduced another man, third man,
Na Biblia inaleta mwanaume mwingine, mwanaume wa tatu.
a man who lived here,
Mwanaume aliyeishi hapa.
a man that secured all the blessing.
Mwanaume aliyepata baraka zote.
His name is Abraham.
Jina lake ni Abrahamu.
This man succeeded in soul prosperity.
Huyu mwanaume aliweza kufanikiwa kwa baraka za nafsi.
The Bible says Abraham was blessed by God.
Biblia inasema Abrahamu alibarikiwa na Mungu.
In fact, Genesis chapter 13,
Kwanza kitabu cha Mwanzo 13,
the Bible says that God prospered Abraham in everything.
Biblia inasema Mungu alimtajirisha Abrahamu kwa kila kitu.
So in material blessing, Abraham was blessed.
Kwa hivyo kwa utajiri wa vitu Abrahamu alikuwa amebarikiwa.
When we come to spiritual, this man was blessed man.
Tukiangalia utajiri wa kiroho alikuwa amebarikiwa.
Now when we come to hell, this man lived a good life.
Tukiangalia pia afya, Abrahamu aliishi maisha mazuri.
But Lazarus, a saved man, who was walking right before God.
Lakini Lazaro, mwanaume aliyeokoka, aliyekuwa anatembea vyema mbele za Mungu,
The Bible says he was a sickly man.
Biblia inasema kwamba alikuwa mgonjwa sana.
Alikuwa na vidonda ambao alikuwa na rambo na mbu kila wakati akienda kwa tajiri. Unajua tajiri sometimes anaweza kuwa na madharau kama hajui Mungu. Ati kabla akupatie chakula na kuambia kaa vizuri mbwa ikulambe. Is that not in your Bible?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
And I was wondering in my heart,
Na nilikuwa nashangaa katika moyo wangu
if Lazarus was saved,
kama Lazaro alikuwa ameokoka,
kwa nini Mungu aliacha akae hiyo maisha?
why did God allow him to live such a life?
And I came to discover, the Bible says Lazarus desired.
Na nikakuja kugundua Biblia inasema kwamba Lazaro alitamani
Whatever you desire, the life that you desire,
maisha unayotamani,
God will give you that life.
Mungu atakupatia maisha hayo.
Have you not read the Bible?
Haujasoma Biblia?
The Bible says the Lord shall fulfill your heart desires.
Biblia inasema kwamba Mungu atakupa mahitaji, mambo unayotamani.
When you desire to live a good life,
Unapotamani kuishi maisha mazuri, Mungu ataikamilisha.
then God will fulfill it. When you desire to live a poor life,
Unapotamani kuishi maisha ya umaskini,
then it shall be fulfilled in your life.
Mungu atakamilisha hiyo katika maisha yako.
And I want us to encourage the church
Na nataka kuhimiza kanisa
to know that we have received our spiritual blessing, also prosperity.
kujua kwamba tumepokea baraka za kiroho na pia za nafsi.
But there's another level that we should go now,
Lakini kuna njia nyingine ambayo tunafaa kufikia kiwango.
where we need to get hold of material blessings.
Pale ambapo tunafaa kushika utajiri wa vitu.
In fact, the Bible says we are sons of Abraham by faith.
Kwanza Biblia inasema kwamba sisi ni watoto wa Abrahamu kwa imani.
If your father was a rich man,
Kama baba yako alikuwa tajiri.
and the Bible says we have access to that inheritance.
Na Biblia inasema kwamba
Access to that inheritance.
tunaweza kufikia utajiri huo.
Then the same blessing must be seen in your life.
Kwa hivyo hiyo hiyo baraka inafaa kuonekana katika maisha yako.
And I want to encourage us to know that God wants to bless us.
Na nataka kuwahimiza ya kwamba Mungu anataka kutubariki.
When we are blessed by God,
Ambapo tunabarikiwa na Mungu,
it will be a great message to the world
itakuwa ni habari kubwa katika dunia
that our God is a blessing God.
kuwa Mungu wetu ni Mungu wa baraka.
Say my good amen.
Sema amen.
And I say to you, I think what meant Abraham to claim all the three blessings,
Na nawaambia, nafikiri kile ambacho kilifanya Abrahamu awe na baraka zote tatu, wakati mmoja Mungu alimzungumzia na akamwambia,
one time the Lord spoke to him and he said to him, as far as your eyes can see,
pale umbali ambao macho yako itaona, nitakupa kile unachoona.
I'll give you what you see. If you can't see anything,
Kama huwezi ukaona chochote,
then you are going to live a life whereby you are saved.
utaishi maisha ambayo umeokolewa,
And God has no problem to take you to heaven when you are saved but poor here.
na Mungu hana shida ya kukupeleka mbinguni pale ambapo umeokoka lakini wewe ni maskini.
God wants to bless us so that we may support the work of God.
Mungu anataka kutubariki ili tuweze kusaidia kazi ya Bwana.
God wants to bless us materially so that we may show to the world
Mungu anataka kutubariki na vitu ili tuweze kuonesha dunia
that our God is a blessing God.
ya kuwa Mungu ni Mungu wa baraka.
Say my good amen.
Say amen.
Hallelujah.
Amen.
So you can choose from your side now
Unaweza kuchagua kwa upande wako sasa.
whether you are going to live a life of Lazarus
Kama unataka kuishi maisha ya Lazaro,
or you are going to live a life of a rich man, or you are going to follow example of your father
ama unataka kuishi maisha ya mwanaume tajiri, ama utafuata baba yako
who God blessed him with everything.
yule ambaye Mungu alimbariki na kila kitu.
Say my good amen.
Sema amen.
Hallelujah.
Amen.
Now listen to me.
Anisikize.
I say that this man who is a rich man,
Nilisema kwamba mwanaume ambaye ni tajiri,
kweli alikuwa tajiri, but it was a false riches.
he was rich, yes, but it was false riches.
One, because there's a difference between true riches and the false riches.
Utajiri wa uongo. Kwa nini? Kwa kuwa kuna tofauti kati ya utajiri wa ukweli na utajiri wa uongo.
The Bible says where there is a true riches,
Biblia inasema pale ambapo kuna utajiri wa ukweli,
also there's a false riches.
pia kuna utajiri wa uongo.
Look, the Bible says if you cannot be trusted
Biblia inasema kama huwezi ukaaminiwa
with these earthly mammons or money,
na hizi utajiri wa hapa duniani,
then the Lord is asking, who can trust you with the true riches?
Mungu anauliza nani ataweza kukuamini na utajiri wa ukweli?
It's very clear from the Bible
Ni inaonekana thabiti katika Biblia ya kuwa unaweza kuwa na pesa,
that you may have money, but that not a true riches.
lakini hizo si utajiri wa ukweli.
Hallelujah.
Hallelujah.
And we say that where there's a true riches, there's what? False riches.
Tunasema kwamba pale ambapo kuna utajiri wa ukweli kuna pia utajiri wa uongo.
And that's why now we start now to show out,
Na hapo sasa tunaanza kuonyesha
because God wants to bless us.
kwa kuwa Mungu anataka kutubariki.
And what he wants to give us, not just prosperity, but true prosperity.
Na hataki tu kutupatia tu kuendelea, lakini kuendelea kwa ukweli.
And I told you that this time that we are living now,
Na niliwaambia kwamba wakati huu ambao tunaishi,
God will lift men and women,
Mungu atainua wanaume na wanawake na atawabariki.
and you bless them, not only with material possession, but true riches,
Na sio kwa utajiri tu wa vitu, lakini utajiri wa ukweli, ili waweze kusaidia kazi ya Mungu.
so that they may support the work of God. Hallelujah. And we say that there are several marks
Na tulisema kwamba kuna vitu tofauti
that shows that somebody has a true riches.
ambazo zinaonyesha kuwa mtu ana utajiri wa ukweli.
The first thing we say that the true riches,
Ya kwanza tulisema kwamba utajiri wa ukweli
all lasting prosperity,
ama utajiri unaobaki kwa muda, unaodumu.
are now doom. Hallelujah.
Amen.
One, it is secured.
Imelindwa.
Hallelujah. Why we say that is secured? Because when God will bless you,
Tunasema imelindwa kwa nini? Kwa kuwa Mungu anapokubariki
you never go down.
hutawahi shuka chini.
God will make sure that you protect you and protect what he has given to you.
Mungu atahakikisha kuwa amekulinda na amelinda yale ambayo amekupatia.
But where there's a false riches,
Lakini pale ambapo kuna utajiri wa uongo,
then it is automatically
kwa hivyo inamaanisha
that it is very temporal.
ya kuwa ni ya muda tu.
I said false riches,
Nimesema kwamba utajiri wa uongo
they end with this One generation.
Zinaisha tu na kizazi kimoja.
Kizazi moja. If a father was a blessed man,
Kama baba alikuwa mwanaume aliyebarikiwa
na hakuwa na utajiri wa kweli,
and he didn't have true riches,
then the children will become beggars.
kwa hivyo watoto wake watakuwa waombaomba.
But if it's a true riches, it will be transgenerational.
Lakini kama ni utajiri wa ukweli, itapita kwa vizazi na vizazi.
It will go from the father to children,
Itatoka kwa baba hadi kwa watoto,
from children to grandchildren,
kutoka kwa watoto hadi kwa wajukuu,
from grandchildren to great-grandchildren.
kwa wajukuu hadi kwa vitukuu.
Hallelujah.
Amen.
So when God will bless you with the true riches,
Kwa hivyo Mungu anapokubariki na utajiri wa ukweli, hakuna siku ambayo utashuka chini.
there is no day you will come down. And I say to you, you should watch this face.
Na unafaa kuangalia wakati huu.
Anybody who's wishing you to go down,
Yule ambaye anataka uende chini,
atangojea kwa muda mrefu.
he will wait for a long time.
Kwa maana yule ambao atakubariki atalinda kile atakupatia.
Because the one who will bless you is going to protect what he has given to you.
There is no devil, there is no witch
Hakuna shetani ama mchawi
that can pull down a man that God has blessed him.
ambaye ataleta chini mwanaume aliyebarikiwa na Mungu.
Yule anainuliwa na binadamu, binadamu anaweza mleta chini.
Whoever is lifted by a man can be brought down by a man.
But whosoever is lifted by the hand of God,
Lakini anayeinuliwa na mkono wa Mungu,
it doesn't matter how many people be against you,
haijalishi ni watu wangapi wako nyuma yake,
you shall continue to shine.
ataendelea kung'aa.
Whosoever will fight you, they shall fall.
Ambaye ataenda kupigana naye ataanguka.
Because nobody can uproot a man that God has planted.
Kwa kuwa hakuna yule anayeng'oa mtu ambaye amepandwa na Mungu.
That's why even today Jews are blessed.
Ndio maana hadi siku ya leo Wayahudi wamebarikiwa,
Because it was a true prosperity.
kwa kuwa ilikuwa utajiri wa ukweli.
Hallelujah.
Amen.
The second thing we say that the true prosperity
Kitu ya pili tuliosema kuhusu utajiri wa ukweli
or lasting prosperity,
ama utajiri unaodumu,
it has a strong foundation of spirituality and righteousness. Ina msingi
ina msingi thabiti
of spirituality and also righteousness.
ya kiroho na pia ya utakatifu.
Hallelujah.
Amen.
You don't acquire riches by unjust means.
Hupati utajiri huo kwa njia zisizofaa.
And that's why we have a problem in this nation.
Na ndio maana tuna shida na nchi hili.
Any man who wants to become rich,
Kila mwanaume anayetaka kuwa tajiri, njia fupi anayotaka kutumia
the shortcut to become rich is to seek for elective seat.
ni kutafuta ama kuchukua kiti katika,
Because in Africa, whatever, politics is a way to become rich.
kwa kuwa huku Afrika siasa ni njia moja ya kuwa tajiri.
Whosoever shall go up,
Kila ambaye atapanda juu,
or whosoever will gather riches by unjust means,
kila ambaye atachukua utajiri kwa njia isiyofaa,
one day you still go down.
siku moja tu atarudi chini.
It doesn't matter ni nini ambao amechukua.
Haijalishi ni nini ambacho amechukua,
But one day this man will go down.
lakini siku moja atarudi chini.
The Bible says, utajiri ambao umepatikana kwa njia ambayo si haki utamea mabawa na utaruka uende.
Biblia inasema, riches found by unrighteous ways will grow wings and it will fly and go.
And I want to encourage church people.
Na nataka kuwahimiza watu,
It's not true what the world is saying today,
si ukweli kile ambacho dunia inasema leo,
that you can only succeed when you become corrupt.
ya kuwa unaweza kuendelea tu kwa njia ya ufisadi.
You can be just man and God can bless you.
Unaweza kuwa mtu mzuri na Mungu atakubariki.
I'm saying you can be a just and righteous man
Unaweza kuwa mtu mwenye haki na Mungu atakubariki.
and God will bless you. A foundation of a riches of a man. Huyu mtu alikuwa tajiri kuitwa Ayubu ama Job. Mungu anasema kwamba have you seen my servant Job who is what? Righteous ama holy. Na anasema kwamba umembariki kwa njia zote.
And God said he blessed him in many ways, in all ways.
Hallelujah.
Amen.
So when you get money through unjust means,
Kwa hivyo unapopata pesa kwa njia isiyofaa,
kama unauza maziwa unaongeza maji.
if you are selling milk and you add water,
Kama uko na petrol station unaokea watu inaitwa gas. Kama Amerika wanaita petrol station, petrol gas, ndio?
gas station.
Lakini kuna Kenya kuna petrol station unaweza enda uwekewe ngazi ya kweli.
Iende brrr, alafu uone umelipa pesa, ukifika mbele inaanza kuonyesha red ya kwamba hujawekewa, kwa sababu umewekewa pumzi ndani. Hallelujah. Kama ulikuwa unauza cereals, najua kuna watu wengi wa cereals hapo wanauza vitu. Uko na weigh machine ambayo imenyongwa. Kama ni kilo 50 inatoa kilo 30. Yaani hiyo weigh machine ya kunyonga watu. Let me tell you the truth. Hiyo unachukua sitachukuliwa kabisa.
What you are taking will be taken also.
Kama unauzanga mitumba, unajua kule Gikomba kuna kuanga na vitu inafanyika. Unaona unanunua trouser, unaangalia vizuri, unajipima, na unaangalia vizuri trouser, umejipima kila kitu. Lakini shida inakuja wakati wa kufungiwa. Unafungiwa vizuri, ukipatiwa, ukienda nyumbani unakuta kwamba ni blanketi. Sehemu ya blanketi. Na uliona ikifungwa vizuri. Bwana apewe sifa sana. This is unjust means.
Hizi ni njia zisizofaa.
Kama uko na hoteli unapika chai, badala ya kuweka maziwa, kuna hoteli nilienda, nilikuwa naenda nikaacha chai hoteli siku moja. Nikakuta yule alikuwa anatengeneza chai anakumbana na mdosi. Ni kweli maisha najua. Akasema kwamba wewe unaniamsha asubuhi kuosha mchele, kumbe mchele ndio unaoshangwa. Na hiyo maji inakaa maziwa inaongezwa Blue Band na maziwa ponda ndio inakuwa maziwa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wewe unajijua ile level, ile vile unafanya. If you are working with the government,
Kama unafanya kazi na serikali.
na unajua ku issue receipts ambazo si za kweli, kwa sababu ni serikali. Let me tell you the truth. Wizi ni wizi. One day you shall pay for it. Hallelujah.
Amen.
A true riches, you don't get it by stealing.
Utajiri wa ukweli huupati kwa kuiba.
There's a strong foundation of righteousness.
Kuna msingi thabiti kwa njia zinazofaa.
You are so just in what you are doing.
Una haki kwa yale unayofanya.
Hallelujah.
Amen.
Kama kitu kinauzwa pesa fulani, uza hiyo na Mungu atakusaidia.
If something is sold at a certain price, just sell it at that price and God will help you.
Then we say the same time also you can access these false riches by cooperating or dealing with the powers of darkness. That's why watu wengi wameingia kwa majini, Illuminati. Na kweli anapata pesa, lakini very temporal. Hallelujah. And that's why I said the foundation of it is righteousness and spirituality. Not in other side, but true spirituality, whereby you are spiritual. Say my good amen.
Amen.
The third thing we said about lasting prosperity,
Kitu ya tatu tulisema kuhusu kuendelea.
you can only access it
Unaweza ukaifikia
through knowledge of the Word of God.
kwa kujua neno la Mungu.
And then willing to apply that truth.
Na uwe tayari kufanya ukweli huo.
That's when Deuteronomy inasema kwamba it will come to pass
Ndio maana Kumbukumbu la Torati linasema kwamba itakuja kupita.
if you shall hearken to the voice of God. Kuna neno Mungu anakuongelesha.
Utakaposikiza sauti ya Mungu
And then you do what he commands you.
na ufanye yale ambayo anakuambia,
Then all this blessing will come and overtake you.
baraka hizi zote zitakujia.
I say the riches of a believer
Tunasema utajiri wa mtu anayeamini
is not dependent with education.
hailinganishi na masomo yake.
Although education is a good thing,
Hata kama elimu ni kitu mzuri,
but the riches of a believer
lakini utajiri wa mtu anayeamini
independence with the access of the truth
inalingana na jinsi anavyofikia ukweli.
is not how you went to class.
Si jinsi tu unavyoenda darasani.
So nobody is exempted from excelling, hata kama hujasoma.
Kwa hivyo hakuna mtu ambaye ametolewa kwa kuendelea even if you didn't go to school.
Kwa maana hiyo haitegemei.
Because it does not depend.
It depends with the knowledge that you have.
Inalingana na ujuzi ambao uko nao.
When you know that Jesus paid price for you to become rich,
Unapojua kwamba Yesu alilipa ili uwe tajiri,
the Bible says he became poor so that you may become what?
Biblia inasema kwamba alikuwa maskini ili tuwe matajiri.
Rich. When you understand that truth,
Unapoelewa hiyo,
then kuna vitu utafanya ili pia umbarikiwe.
then there are things that you'll do so that you can be blessed.
The knowledge of the truth and how you are willing to apply that truth.
Ujuzi wa ukweli na jinsi unavyotaka kutenda ukweli huo, kufanya ukweli huo.
That's why Lazarus alikuwa anajua kweli,
Ndio maana Lazaro alikuwa anajua ukweli.
lakini kuna vitu angefanya.
But there are things that he couldn't do.
That's why he went to heaven.
Ndio maana alienda mbinguni.
A poor man.
Kama mwanaume maskini.
Hallelujah.
Amen.
The other thing we say that
Kitu kingine tulisema
the true prosperity,
kwa utajiri wa ukweli
it comes with the spirit of contentment.
inakuja na roho ya kutosheka.
Hallelujah. I like that. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati ambao unataka kujua kwamba utajiri ni wa kweli ama ni uongo, then the true riches
Utajiri wa ukweli
does not just only come as riches,
haikuji tu kama utajiri,
but God will give you a spirit of contentment
lakini Mungu atakupatia roho ya kutosheka
where you are enjoying what God has given to you.
pale ambapo unafurahia yale ambayo Mungu amekupatia,
And also you are thanking God for what you have.
na pia unashukuru Mungu kwa yale ulio nayo.
But in other side,
Lakini upande mwingine wa utajiri wa uongo
false riches come with a strong spirit of greed,
inakuja na roho ya tamaa.
whereby you continue to gather so much.
Pale unaendelea kuchukua mengine mingi,
Even when you don't have time to enjoy, you are gathering so much.
hata upati wakati wa kufurahia, unaendelea tu kuchukua.
God will give you grace to gather,
Mungu atakupatia neema ya kuchukua
whereby you are not resting.
na hata upumziki.
Ushaona mtu anaamka saa 9 anakunywa asubuhi, anakunywa chai akiwa amesimama juu haraka. Saa 7 akuli kwa sababu ako busy sana. Jioni amechoka, akuli. Na maybe ako na matatu kama 10. Asubuhi wakati mwingine akuli lunch ili asave pesa. Na makanga na driver. Makanga asubuhi anakunywa soup na chapati. Mwenye gari akuli kitu, anakunywa chai na andazi akiwa amesimama. Saa 7 makanga anakula pizza na anaongeza samaki. Mwenye gari anakunywa soda Fanta peke yake. Jioni akuli kwa sababu kuna mahesabu hajaingiana, kuna pesa alikuwa anatarajia. Na huyu mwingine amewaajiri, anaenda kwake na unga inaitwa kafaraga. Kuna unga inaitwa kafaraga manini? Eh? Kama hakuna kafaraga, hakuna sherehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Anaenda na hiyo unga na kuku anakula. Na huyu ni mfanyikazi, ana enjoy the little that he has. But this is a rich man that has ana time ya kuenjoy. Why? Because where there's a true riches, God will give you a strong spirit of contentment and thanksgiving.
Pale ambapo kuna utajiri wa ukweli, Mungu atakupatia roho ya kufurahia ama kutosheka.
All the time you shall appreciate God for what God has given to you.
Kila wakati utafurahia yale ambayo Mungu amekupatia.
All the time you shall thank God for where you are.
Kila wakati utashukuru Mungu pale ambapo ulipo.
False riches, unasema kwamba nitaenjoy nikifika level fulani.
Utajiri wa uongo you say that you'll enjoy when you get to a certain level.
Nitaenda holiday nikifikisha billion. Na kila wakati you are running after mirage. Mirage ni ile maji unaona kwa barabara inakaa kama maji kukiwa na jua, ukifika hapa hakuna kitu, unaenda inaenda mbele. Enjoy where you are.
Furahia pale ambapo uko.
Hallelujah.
Amen.
If it's dressing, dress well at the level where you are.
Kama ni kuvaa, vaa vizuri pale ambapo ulipo.
If it's eating, eat well.
Kama ni kula, kula vizuri.
Hallelujah.
Amen.
One day, ule mtu alinifunza kula vizuri ni vijana wangu wa Kongo, akina Saido. Yeah. Saido ananiambia kwamba unajua mimi sikulangi chakula bila samaki. Nilikuwa nafikiri samaki ni ya watu from lakeside. Na sikulangi chakula bila nyama. Nikamuuliza inakuanga aje, how practical it is. Akaniambia kuna mahali, kuna mashimo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kila jioni, kwa sababu napigianga kama vijana usiku nijue anafanya nini. Unakula nini? Samaki. Na ni kweli ni samaki. I learned you can enjoy ile level huko. Hallelujah. Wacha kujinyima sana because kuna kaplot unajenga. Please. Unaweza jinyima waache hiyo kaplot. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baada ya kutafuta kwa jua, then kaa chini kwa nini?
Lini?
Kwa kifuli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jirudishie shukrani. Vaa vizuri, Lala mahali pazuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sisemi kwamba kule very expensive, but kula chakula mzuri hata kama si expensive. Hallelujah.
Amen.
Hata kama una tumaini ya kununua samaki, uko na tumaini ya matumbo. Bwana asifiwe sana. At least make it enjoyable. Bwana asifiwe sana. But hii roho ikikuingia ya false prosperity, all the time you shall be unagather na saa zote una complain. There is no time utakuwa na kitu. Mtu akikutisha kitu nasema kwamba sina. Tukisema tutoe pesa mission, wewe usitoa kwa sababu umepanga vitu ikaingiana. Brother and my sister, God, when he gives you true prosperity, he gives you spiritual contentment.
Mungu anapokupatia utajiri wa ukweli anakupatia pia roho ya kutosheka.
Hallelujah. The little that you have,
Amen. Kile kidogo ulicho nacho
it become a great blessing to your family.
inakuwa baraka kubwa kwa familia yako.
Lakini where there is false prosperity,
Lakini pale ambapo kuna utajiri wa uongo,
unaweza kuwa na pesa na familia inaona hiyo pesa kwa view sasa.
you can be having money but your family sees your money at view sasa.
Kwa maana si ya familia, ni ya kuinvest.
Because it's not the family's money, ni ya kutia akiba.
One day, brothers and sisters,
Siku moja mandugu na madada,
you shall know the truth in the book of 1 Timothy chapter number 6. You can go 1 Timothy chapter number 6.
kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6.
Kuna kitu nataka kukuonyesha hapo. 1 Timothy, are you there? Chapter number 6. You can go verse 9. Tuanze hapo juu.
But
Verse 6.
now godliness with contentment is great gain.
Endelea.
For we brought nothing into this world, and it is certain we can carry nothing out. And having food and clothing, with this we shall be content. We shall be content.
That's okay. Bwana asifiwe. Angalieni hapa. Nataka jioni uende usome as a Bible study in your family, 1 Timothy chapter number 6. Na Mungu akupatie revelation. Kuna vitu haitakusumbua tena. Hallelujah. Inasema kwamba godliness, contentment,
Inasema kutosheka, godliness.
Verse 6 inasema ni godliness with contentment is what? Great gain. Wakati unafika hii level, hakuna wakati utakuwa na stomach ulcers juu ya vitu hazijaingiana. At any level where you are, utakuwa unashukuru Mungu. Sema good amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na anasema kwamba for sure we came in this world
He's saying that tulikuja katika dunia hii
having nothing,
tukiwa bila kitu,
and definitely we shall come out of this world without anything.
na pia tutatoka katika dunia hii bila chochote.
Wakati hiyo kweli itakuelewa ya kwamba you are born when you are naked,
When you understand that ulizaliwa ukiwa uchi,
and when you expire in this life,
na utakapomaliza katika maisha hii,
in mortuary hakuna mtu ambao anakuanga na nguo, wapendwa,
uko kwenye mortuary, there is no one who has clothes on.
na kukuangi na kwa lenjula na PIP zote inakuanga fridge. Hallelujah.
Amen.
One day I went to a mortuary somewhere
Kuna siku ambayo nilienda huko mortuary
na nikaona form ilikuwa kubwa ya kujaza.
na nikaona kulikuwa na karatasi ya kujaza.
Marehemu amekuja na nini kama ni saa ili mrudishiwe, kwa sababu huku it was a form ya kwamba watch amekuja na watch, ring amekuja nayo, pesa ilikuwa ngapi? Kwa sababu in other word mortician anasema kwamba ile habari tuko nayo hahitaji kwenda na kitu, kwa hivyo chukueni vitu ambao amekuja nazo. Ilikuwa kimbelembele, amekuja na hiyo vitu. Hallelujah. Na inafungwa zote, mnapatiwa, mnaambiwa kwamba sasa tunatimiza maandiko kwamba he came without anything, akaspend all the years to gather for himself, na sasa tunamrudishia muumba wake akiwa hana kitu. Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu akupatie roho ya contentment,
May God give you the spirit of contentment.
where you shall be appreciating God for the little that you have.
Pale ambapo utashukuru Mungu kwa yale madogo ulio nayo.
And the same time you shall serve God with the little that you have.
Na pia utamtumikia Mungu na ile kidogo ulio nayo.
Then God will lift you and the Lord will bless you.
Na Mungu atakuinua na atakubariki.
Where there's a true riches, it is served in a plate of a great contentment.
Pale ambapo kuna utajiri wa ukweli, inaletwa kwenye sahani ya kutosheka na kuridhika.
But where there's a false riches,
Lakini ambapo kuna utajiri wa uongo,
Mungu anapatia watu roho ya kupenda zaidi na zaidi.
God gives people the spirit of greed and wanting more and more.
Na kuna age unafika hata ukiwa na vitu nyingi you cannot enjoy.
There's a certain age that you get, even if you have a lot of things you won't enjoy.
Hata kama utakuwa na ulimwengu wote, wakati wa kuzikwa unazikwa 4 by 6.
Even if you have the whole world, when you'll be buried, you'll be buried at 4 by 6.
And this is an era in our generation
Na huu ni wakati katika kizazi chetu
that you can become great, you can have a good life by gathering more.
ambao unaweza ukakuwa mtu mkubwa kwa kuokota mengi.
Now Luke 12,
Kitabu cha Luka 12.
Jesus anaongea kitu anasema kwamba man's life is not in abundance of the things that he possesses.
Yesu anasema kuwa maisha ya mtu hailinganishi, ako na vitu mingi kwa yale ambayo ako nayo.
Yaani kuwa na maisha mazuri hailinganishi na vitu nyingi ambao uko nazo. Hallelujah.
Amen.
You can have a lot of things,
Unaweza ukawa na vitu mingi
but you have never enjoyed life.
lakini hujawahi ukafurahia maisha.
And this Jesus said that man's life is not in abundance of the things that he possesses.
Na Yesu anasema kuwa maisha ya mtu sio tu kwa yale mengi ambayo ako nayo.
Hallelujah.
Amen.
Now look here.
Tuangalie hapa.
Mungu na akupatie roho ya kutosheka,
May God give you the spirit of contentment.
whereby you are grateful to God
Pale ambapo unamshukuru Mungu
for the little that he has given to you.
kwa yale madogo anayokupatia.
And all the time you are ever grateful to God.
Na kila wakati una shukurani kwa Mungu
Kwa maana at least you have something.
because at least una kitu kidogo.
Sema good amen.
Amen.
Then the last thing, true riches are channeled to the kingdom promotion.
Na kitu cha mwisho, utajiri wa ukweli unapelekwa
Promotion the kingdom of heaven.
kwa kuendeleza ufalme wa mbinguni.
Yes, whereby false riches
Lakini utajiri wa uongo
are for personal pleasure and the personal enjoyment.
ni ya kujifurahisha mwenyewe.
Hallelujah.
Amen.
Now, I want to read a scripture so that you may get it in the book of Luke chapter number 12. Pale nilikuwa nawaambia, we can go there, Luke 12.
Luka 12,
Are we there? Verse 20.
Luka 12 mstari wa 20. But God said to him, "Fool, this night your soul will be required of you. Then whose will those things be which you have provided?"
Hallelujah.
Amen.
Then verse 15, you can read verse 15. Let's read 15 ukienda chini.
And he said to them, "Take heed and beware of covetousness, for one's life does not consist in the abundance of the things he possesses."
Bwana asifiwe.
Amen.
It's a story about a family whereby one brother anachukua vitu zote za babake na wanaenda kwa chief. Chief anakataa, ni kama ameongwa, hajawasaidia. Then finally they went to Jesus, kwa sababu anasikia ni judge. Na akiendelea kuteach, jamaa moja akainua mkono akamwambia kwamba master, talk to my brother, kwa sababu hiyo wakati brother yake alikuwa hapo mbele, ndiye alikuwa na serve, na yeye ameimbia familia yake, kwa maana amechukua vitu zote na amekataa kufanya nini? Kutangawanyisha. Na anasema kwamba anaanza Yesu hakuantreza, anasema who has made me arbitrator or a judge among you? And then anaanza kuongea na congregation, anasema kwamba be aware of the spirit of covetousness or greedy. Na anasema kwamba man life does not consist with the abundance of things that he has. And then he started to give a story that there was a man ambao alikuwa rich man na akawa ako na vitu nyingi. Maandiko yanamuita rich what? Fool.
After venturing to certain business, after investing the business,
Baada ya kuwekeza akiba katika biashara,
the Bible says he had a lot of returns.
Biblia inasema kuwa alikuwa amerejeshwa vitu vingi.
And then after having breakthrough,
Na baada ya kuwa na
upenyo, the Bible says he started to ask himself.
upenyo, Biblia ikasema kwamba akaanza kujiuliza.
And this time he's not speaking loudly, he's speaking the heart.
Na wakati huu anaongea tu katika roho yake, nafaa kufanya nini?
What should I do? Because now I have a lot of breakthrough.
Kwa kuwa nina upenyo mkubwa.
Nimepanda, nimevuna.
I have planted and I have reaped.
And now he came up with an idea.
Na akakuja na wazo moja.
I'm going to tear down the barns, Itaharibu store.
Nitaharibu hizo store
Then I'll build a bigger one.
na nitajenga kubwa zaidi.
In other words, I'm going to invest in a bigger business.
Na kwa njia nyingine ataenda kuweka akiba kubwa.
And then he said that definitely I'll have a lot to enjoy in life.
Na akasema nitakuwa na mengi ya kufurahia katika maisha.
And he said to himself,
Na akajiambia,
I'll tell my heart
nitaambia moyo wangu
to eat,
kukula
take it easy,
na uchukue kwa urahisi na ufurahie maisha,
and enjoy life, because I have a lot now.
kwa kuwa nina mengi kwa sasa.
This is what happened when somebody has succeeded.
Na hii ndiyo inayofanyika mtu akiendelea.
When you come to a level whereby you say now you have already settled.
Ukifika kiwango ambacho unasema kuwa umetulia.
Have you ever seen people that saying that I want to do this so that I may settle?
Umeshaona wale ambao wanasema kwamba wanataka kufanya hivi ili watulie.
He said that because now I've settled,
Anasema kwamba kwa vile nimetulia,
niko na pesa ya kula nikiwa mzee,
I have money to eat when I'm old.
niko na investment ya kunipatia pesa kiasi,
Nina akiba that will give me money,
na itakuwa ya miaka mingi.
and it will be of several years.
Anasema kwamba take it easy, eat, drink and merry.
Kula, kunywa na ufurahie.
In other words, kula, furahia, piga sherehe. Na baada ya kusema hiyo vitu,
And after saying that,
the heaven is careful. Mbingu inataka kusikia anasema nini juu ya kuadvance the cause of the kingdom. He said nothing about investing the kingdom.
na asemi chochote kuhusu kutia akiba katika ufalme wa mbinguni.
Then verse 20, hapo tu baada ya kusema hiyo vitu kwa moyo wake. Na look here, najua kila mtu kuna kitu anafikirianga. Look here. Kila mtu kuna kitu anafikirianga ya kwamba nikifanya hii nitakuwa nimesettle. Nitainvest, ninunue ka plot, nijenge kwangu, then ni-invest, nianze business, nitakuwa nimesettle. The moment you come to that level now,
Wakati ambao utafika kiwango hicho,
whereby you are convincing your heart
ambapo unajiambia moyoni
that money has given you security,
ya kuwa pesa imekupatia ulinzi,
is the beginning of your fall.
hiyo ndio mwanzo wa kuanguka kwako.
After making that confession in his heart,
Baada ya kujiambia hivyo moyoni,
the Lord said, this night your soul will be required of you.
Mungu akasema usiku huu nafsi yako itahitajika,
Then who will those things be which you have provided?
na hizo vitu zote ambazo umetoa zitakuwa za nani?
Then verse 21.
Na mstari wa 21,
So is he who lays up treasure for himself and is not rich toward God.
ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Look here as I finish.
Angalia hapa tunapomaliza.
When you have invested
Unapoweka akiba
and you reach a place whereby you have settled down.
ndio unafika mahali ambapo umetulia sasa.
And that's why the Bible said, Deuteronomy, I think 8:18.
Na ndio maana Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati 8:18, utakapofika katika shamba hiyo,
When you shall go to that land, and the Lord will give you land,
na Mungu atakupatia shamba
vineyards, a house that you are not built,
na nyumba ambayo hujajenga,
you should not forget the Lord your God,
usimsahau Mungu muumba wako,
because he's the one that gives you power to prosper.
kwa kuwa ni yeye anayekupatia nguvu ya kuendelea.
Unapofika mahali unasahau,
When you get to a point where you forget,
all what you have is about yourself and your family.
kila ulicho nacho ni kwa ajili yako na familia yako.
The agenda that you have to prosper is just to enrich yourself.
Na unataka kuendelea ili uweze tu kujiendeleza mwenyewe.
There are things that will happen automatically in your life.
Kuna vitu ambavyo vitafanyika katika maisha yako.
The first thing, your wealth will be scattered.
Na kitu cha kwanza, sorry.
Your wealth will be scattered.
Mali yako itavurugika. Utajiri wako utapotea ama utasambaratika.
The beginning of a fall of any man.
Mwanzo wa kuanguka kwa mtu yeyote,
When God has blessed you,
wakati Mungu amekubariki,
because God will watch over your heart,
kwa kuwa Mungu ataangalia roho yako na tabia zako,
your attitude, how you treat other people,
jinsi unavyowafanyia watu wengine, pale ambapo unawekeza akiba.
where you invest. After God has blessed you,
Baada ya Mungu kukubariki
if all what you have you channel for your own pleasure and enjoyment,
na vitu vyote ulivyo navyo unapeleka kwako na kujifurahisha.
the Bible says, for this man,
Biblia inasema kwa mtu huyu,
maisha yake yakakatwa.
his life will be cut.
Na Yesu anasema kwa ni nani ambao atachukua hiyo vitu? And
And Jesus says, who will take all those things?
the truth is that the strangers will enjoy your sweat.
Ukweli ni kwamba watu wengine tu watafurahia jasho yako.
Have you ever seen rich people? Angalieni hapa tafadhali. Mtu ambao alikuwa tajiri sana, na baada ya kufa watoto wake wanauza kila kitu na wanaharibu na anasa. This is what happened when somebody become rich to himself but not rich toward God. Sema good amen. So your wealth will be scattered. Sema good amen.
Amen.
Because ile itapatia utajiri wako uendelee ni wakati ambao unaisekiwa na Mungu na unaendelea kufanya kazi ya Mungu. Sema good amen.
Amen.
The second thing, when you have that attitude,
Kitu cha pili, unapokuwa na mwelekeo huo,
God will deny you power or ability to enjoy what he has given to you.
Mungu atakunyima nguvu na ya kufurahia yale ambayo amekupatia.
Ecclesiastes chapter number 6 verse 1.
Mambo ya Nyakati sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Are we there? Ecclesiastes tunamalizia hapo. 6:1.
There is an evil which I have seen under the sun, and it is common among men. A man to whom God has given riches and wealth and honor, so that he lacks nothing for himself of all he desires. Yet God does not give him power to eat of it, but a foreigner consumes it. This is vanity, and it is an evil affliction.
Nimewaambia ya kwamba anasema kwamba kuna maovu nimeona chini ya jua na ni common sana kwa wanaume. Ya kwamba Mungu anakupatia vitu. Unajua we have a brother from Ghana, you have to interpret nikiongea Kiswahili. Mungu anakupatia vitu
God gives you things,
na then he denies you power to enjoy
lakini anakunyima uwezo wa kuweza kuzifurahia.
the good things.
Na vitu vizuri
You have no appetite for them.
huna hata hamu ya kuvitumia.
Kama ni chakula kizuri,
If it is good food,
ukikula samaki unatapika.
if you eat fish, you vomit.
Ukikula kuku wa kienyeji unaanza hiyo.
If you eat chicken, you have allergies.
Lakini ukikula mutura, yani kuna vile tu unachangamkia mutura, yani unasikia kuna vile inakupelekanga. Hallelujah.
Amen.
Yani ukienda na ndege unatapika. Bwana asifiwe. Lakini wakati ambao unasimama kwa matatu unasikia vizuri sana. Hallelujah.
Amen.
I pray whatever God will give you, will give you also ability to enjoy it.
Naomba kwamba kile ambacho Mungu atakupatia, atakupatia pia uwezo wa kufurahia.
You can have a very good bed
Unaweza kuwa na kitanda kizuri
or a good house, but that house there's no peace.
ama nyumba nzuri, lakini katika nyumba hiyo hakuna amani.
Wakati mwingine una hope kuspend wakati mwingi kwa ofisi hata ulale hapo.
Hata wakati mwingine
Not that you are hardworking men,
si ati kwamba wewe ni mtu unayependa kazi,
but you are hardworking men pursuing peace.
lakini wewe ni mtu ambaye unatia bidii kwa kutafuta amani.
Kwa maana kule nyumbani hakuna amani.
Because in your house there is no peace.
May God give you appetite to enjoy what he has given to you.
Mungu akupatie uwezo na hamu ya kufurahia aliyokupatia.
Those allergies ambao za vitu nzuri ziishe katika jina la Yesu. Na uwe na allergy ya vitu mbaya, ukiziona na sneeze mara 7, hiyo ni sawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Also, doctor can tell you a lot of things. Na bishop mwingine rafiki yangu ananiambianga, ni vizuri daktari akwambia kitu upime. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asikunyime kila kitu yote. Usiwe kula nyama, usikule kuku, usikule mayai, usikule nini, lakini kula kidheri peke yake. Na alafu daktari anakuambia isiive, isiive. Na anasema si ile green, ni ile ngumu. Mpaka ukikula ni kama unatoa maziwa na una sweat. Bwana asifiwe sana.
Amen.
May God help you in Jesus' name.
Mungu atusaidie kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
I've seen people who don't enjoy what they have.
Nimeona watu ambao hawafurahii yale ambao wako nayo.
Wakati wamepika chakula mzuri kama ni samaki na chapati,
When they have cooked good food, if it's fish, when they put it on the table, after prayers,
wakiweka kwa meza, baada ya maombi tu, mama anauliza swali ambao mlisolve kitambo, unakataa kula.
the mother asks a question that you solved many months ago, or she brings up an issue, and you get angry, and you leave the food, and you go sleep hungry.
Ama analeta kaishu ama mzee, unakasirika, unaacha hiyo chakula, unaenda kulala ukiwa hujakula. Alafu usiku ukiwa umelala unasikia kitchen mtu na chakula na wewe ndio chakula peke yako. Unasikia some movements. Hallelujah.
Amen.
Kuangalia unakuta kwamba is your son, kwa sababu alisikia what happened. Is your son enjoy what you left? Bwana asifiwe sana.
Amen.
When you have labored, may God give you peace to enjoy it.
Kama umefanya kazi, Mungu akupatie amani ya kuweza kufurahia.
I speak peace to every family.
Naongelea amani kwa kila familia.
Hallelujah.
Amen.
Have you ever people gone to holiday?
Umeshaona watu wameenda kwenye kufurahia likizo, na baada ya likizo hiyo mnakosana.
Na baada ya kwenda holiday mnakosana. Ikiwa 7 days mnakaa 1 day mnarudi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
It is possible.
Inawezekana.
May God give you ability to enjoy
Mungu akupatie uwezo wa kuweza kufurahia ile kidogo ambayo uko nayo, utaifurahia.
the little that you have. You shall enjoy it. Ikiwa ni holiday, hakuna bosi atakuita kazini,
Kama ni likizo, your boss won't call you back to work.
hautaitiwa kesi,
You will not be called for a case.
utakuwa wakati wa kupumzika, kupumzika.
It will be a time for you to relax and rest.
Hakuna kitu baya umeenda holiday, hata kama ni ushago, na unasikia sauti, unasikia simu zote ni za landlord. Mmeama, Bwana asifiwe.
Amen.
Let me tell you the truth, you cannot enjoy that holiday.
Wacha nikwambie ukweli, huwezi ukafurahia likizo hiyo.
May God give you power and ability to enjoy.
Mungu akupatie uwezo wa kufurahi.
False riches, they don't come with that plate of enjoyment.
Utajiri wa uongo ukuji na sahani hiyo ya kufurahia.
But where there is a true riches, God will give you ability to enjoy the little that he has given to you.
Lakini ambapo kuna utajiri wa ukweli, Mungu atakupatia uwezo wa kufurahi ile kidogo ambayo amekupatia.
Utakuwa unafurahia hata kama ni kidogo. Na nataka kuongea na kanisa kwamba the little that you have, please enjoy to the maximum.
I want to tell you that ile kidogo ambayo uko nayo uifurahie.
Life is very short, by the way.
Maisha ni mafupi.
Na kule mbinguni hakuna mambo mengi, ni kusifu.
And in heaven there is less things, just praising.
If you can afford a good bed, please do it.
Kama unaweza ukapata kitanda kizuri, ukaweza kinunua, tafadhali uinunue.
In the book of Proverbs 15:17, utajisomea.
Kitabu cha Methali 15,
Better is a dinner of vegetables. Better is a dinner of vegetables.
ni heri chakula cha
Yani chakula cha jioni cha sukuma, where there is love,
ambapo kuna upendo
than a fattened calf,
kuliko
nyama, kukiwa kuna chuki.
nyama nono, na ambapo kuna where there is hatred.
Hallelujah.
Amen.
I speak peace in your families.
Naombea amani katika familia.
Wakati chakula inakuja, kusikuje maswali ambayo mlisolve, unakasirika, unaenda kulala bila kula, Asubuhi unaamka ukiwa unaenda hata hujaoga kwa sababu umekasirika. Mungu akusaidie katika hata ukiulizwa swali, kwanza shughulikia mambo ya chakula. Hallelujah.
Amen.
Na nasema kwa marriage, mkikosana vitu mbili zifanyike. One, hakuna kunyamaziana, si ndio?
Yes.
Tukosane ni sawa, kunyamaziana hakuna. Ya pili, hakuna kukataa chakula. Bwana asifiwe. Uwe na nguvu ya kusolve hiyo shida. Wacha kutisha watu, sitakula na unanyamaza. Na kesho unaanza kutusumbua tukutafutie na dawa za tumbo, za stomach ulcers. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kula hata kama kuna shida, kula kwanza. Hallelujah.
Amen.
Kula kwanza, kesi baadaye.
Baadaye
Sema hii story sitaki iletwe saa hii, wacha tumalize kula, na baada ya kula tutakesi. Na baada ya kula wewe jifanye umelala, kwa sababu mtu ambaye amekula unamwambia ni kesho. Bwana asifiwe sana. Na sitawafunza kila kitu nyinyi. I will not make this church to become a counseling session for you people. Bwana asifiwe sana. May all married people say a good amen.
wote walio
Benja ulioa lini? Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Now look here, I fear that statement
Naogopa neno hili.
where God will give you things
Ambapo Mungu atakupatia vitu
and you have no ability to enjoy.
na huna uwezo wa kuzifurahia.
Watoto wamekusumbua sana.
Your children disturb you.
Wanataka kukuua ili wachukue kile uko nacho.
They want to kill you so they can take what you have.
Ushaona wale wamama wazee kule ushago, kwa sababu anaibiwa kwa store yake ya chakula, anakaanga na ufunguo hapa throughout. Hata chakula ikiisha kwa store, amebaki na ile karabash ndiye amefichia hapa. Na wakikufa wakienda mbinguni, Mungu anamuuliza hii iko nini, umebeba ni nini? Na alikuwa hata hakuwa anataka kushare na watu. Mungu akusaidie. Bwana asifiwe sana. That our children will give you peace to enjoy what you have gathered. Hallelujah.
Amen.
Can I tell you how it is start as a parent, how you can train yourself to enjoy watoto wasikusumbue?
Nikufunze jinsi utakavyofanya
Nikuambie kitu moja. Inaanzanga na remote. Inaanzanga na nini? Hii story mtoto anachukua remote, you cannot watch news kwa sababu kababa ameshika. Unasikia kwamba kababa akishika ameshika. Tafadhali tuangalie hiyo cartoon, hata kama ni speech, hata kama ni news, kababa anafanya nini? Ameshika. TV si yake, sawa? Afanye bidii anunue yake. Wakati mwingine zima akiangalia cartoon, wamwambie nenda, hii si yako. Mbona mnaniangalia funny? Bwana asifiwe sana. Ukimtrain anachukua remote ukiwa umeshika, hata kesho pension yako ataichukua. Hallelujah. Kwa hivyo kila mtu kazi ni ya
yake.
Hallelujah. Ile vitu mzee ako nazo, wacha kusema utafanya kazi zako, ni zake na mama. Bwana asifiwe sana. Wewe tafutia bidii, ulisomeshwa na ukafikishwa hapo. Hata mkiwa nyumbani ukisikia mzee na mama akisema, mama mzee akisema kwamba ati asikii kula, anataka kula kuku, mmepikiwa githeri, tafadhali tosheka na hiyo. Wakati utafanya kazi, kula hiyo wewe mwenyewe.
Amen.
Sema good amen.
Amen.
Mungu akupatie contentment na kuenjoy. Bwana asifiwe sana.
Amen.
When you don't invest in God, Bwana asifiwe sana, then you plug your life in a self-destructive lifestyle that lead to a short life.
Amen.
Hakuna mtu anaishi maisha short. That's why maandiko yanasema kwamba your life is demanded today. If you want to live a long life,
Kama unataka kuishi maisha marefu,
please show God intention to serve and to invest in the kingdom.
onyesha Mungu ya kuwa unataka kuweka akiba katika ufalme wa mbingu.
Because if you have that intention,
Kwa kuwa kama una shabaha hiyo,
God will give you more blessing.
Mungu atakupatia baraka zaidi.
And at the same time, you will not die young.
Na wakati wa huo hautakufa ukiwa mdogo.
Exodus 23:25, you shall serve the Lord your God.
Kutoka 23:25 utamtumikia Bwana Mungu wako
Nikimaliza nasema kwamba, and he shall give you long life.
na atakupatia maisha marefu.
When you are active serving God,
Kama unamtumikia Mungu,
then long life is guaranteed in your life.
maisha marefu kwako yana uhakika.
Hallelujah.
Amen.
Wakati mtu anakuwa ana utajiri kwa Mungu, lakini And let me tell you the truth.
Wacha nikwambie ukweli.
Kwa sababu unaona ukiwa mbali na huyu mtu tajiri, angalia kitu kwanza. Where do you take your wealth?
Unapeleka wapi utajiri wako?
And the simplest thing is the issue of tithing.
Ni kutoa fungu la kumi.
Kuna watu ambao akitoa fungu la kumi ana struggle, he can't give. But kununua nguo mpya, kwenda chadhi, hiyo vitu zote, chadhi ni sherehe, kwenda kupiga sherehe. Arashu. Kila mwezi ako na pesa ya hiyo, lakini tithe ana. You are in the same category na this rich man. Yule alisema kwamba kazi yangu ni kujifurahisha na kubuild myself. Please, when God will bless you,
Tafadhali Mungu anapokubariki,
show God you are committed to advance his cause.
onyesha Mungu ya kwamba unataka kuendeleza kazi yake, na hiyo itakupeleka kwa baraka zaidi.
That will lead you for more blessing. God will give you more grace to enjoy what he has given to you.
Mungu atakupatia neema zaidi ya kufurahia yale ambayo amekupatia,
And also, he will give you long life.
na pia atakupatia maisha marefu.
Hallelujah.
Amen.
Lakini ukikosa hiyo,
But if you don't have that,
short life.
maisha ni mafupi.
Hallelujah.
Amen.
Na Mungu atusaidie.
May God help us.
Paul anaambia Timothy, those who desire to become rich, they punch themselves to destructive lifestyle. Those who want to become rich,
Wale ambao wanataka kuwa matajiri
they fall to many traps
wanaanguka katika mitego mingi
and harmful desires
na pia tamaa zisizofaa,
that punch them to ruin and destruction.
na zinawapeleka katika uharibifu.
Wakati unakuwa na hiyo roho ya greed, itafika mahali unajiingiza kwa deals. Punch inamaanisha kwamba ni kama unajiingiza kwa maji. Yaani unajiingiza kwa deals, unaingia kwa drugs, kwa crime, unaanza kuingia kwa gambling. Bwana asifiwe sana. Unaingia mambo ya conmanship. Unaanza kuuza, sorry, Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nataka kusema kuuza mashamba, lakini si kila mashamba ni mbaya, si ndio? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini watu wa mashamba, Bwana asifiwe. I don't know wengi wakuangi straight, lakini kuna wale straight, lakini very few. Bwana asifiwe sana. Hiyo life inakuleta destruction. Bwana asifiwe sana. Mungu akusaidie. The little that you have, you are going to show God that you are committed to his kingdom.
Ile kidogo ulio nayo utaonesha Mungu ya kwamba unataka kufanya kazi katika ufalme wake.
I pray
Naomba
you not fit in the same category
usitoshee kwenye kiwango kimoja
with this rich fool
na huyu tajiri mpumbavu
who had a vision
ambaye alikuwa na maono
to enrich himself
ya kujitajirisha
at the same time
na wakati huo
just to enjoy for enjoyment.
kujifurahisha tu.
I want you to pause for a minute as we pray.
Nataka uchukue wakati huu,
Umeona kile kinafanyika kwa wale watu ambao they are not rich toward God, who are not rich toward God,
wale ambao si matajiri wa Mungu
but they are rich to themselves.
na wao tu ni matajiri kwa wao peke yao.
How do you support the work of God?
Unaweza ukasaidia aje kazi ya Mungu?
How do you invest in the gospel?
Unaweka aje akiba katika Injili?
How is your tithing lifestyle?
Maisha yako ya kutoa fungu la kumi iko namna gani?
How do you give your offering?
Unatoa aje sadaka?
Brethren, the Bible is so true.
Ndugu zangu, Biblia ni ukweli.
When you don't show God intention to serve,
Kama uonyeshi Mungu ya kuwa unataka kutumika
and also to make sure that you invest in the kingdom,
na pia kuhakikisha kuwa umeweka akiba katika ufalme,
then all what you have, I want to tell you, it will be very temporal.
kila kitu ambacho uko nacho itakuwa ni ya muda tu.
God will deny you ability to enjoy it.
Mungu atakunyima uwezo wa kuweza kuifurahia na itakupeleka kwa maisha mafupi,
It will lead to a very short life. And that path you are going to find yourself to destructive lifestyle.
na njia hiyo itakupeleka katika maisha ya uharibifu.
I want to challenge you.
Nataka kukupa
Changamoto.
changamoto,
Because God wants to bless us
kwa kuwa Mungu anataka kutubariki
so that we may promote his work.
ili tuweze kuendeleza kazi yake.
God is watching
Mungu anaona
at any level where you are.
kwa kiwango chochote ulicho,
What is your attitude?
ni Njia yako ni, mwelekeo wako ni upi?
Hallelujah.
Amen.
I read a scripture, Genesis, Deuteronomy 28, 46, ama 45, 46, 47.
Nilisoma andiko katika Kumbukumbu la Torati 47
Kanishtua.
and I was shocked.
Inasema kwamba because you did not serve God your Lord gladly and joyfully in the time of your prosperity.
Inasema kwa kuwa hukumtumikia Mungu kwa kufurahia wakati ulikuwa na utajiri.
I like it. Because you did not serve the Lord your God with joy and gladness of heart for the abundance of everything in time of prosperity. Then 48, therefore you shall serve your enemies. Hapo ndio naona kwamba shida haitoki kwa Kristo. Kwa maana at the level where you are, you are not serving God gladly and joyfully of your heart. You are not serving God with a gladness.
Umtumikii Mungu kwa kufurahia.
Lazima usukumwe utoe.
You must be pushed for you to give.
Then the Bible says, then the Lord, that God will make sure that you serve your enemies.
Biblia inasema kuwa Mungu atahakikisha kuwa unatumikia maadui wako.
Your money will be wasted in a way that you cannot tell.
Pesa yako inatumika tu vibaya kwa njia hata huwezi sema.
Ninasema kwamba until you are destroyed.
Na ni hadi uharibiwe.
May God help you
Mungu akusaidie.
that when God blesses you,
Mungu anapokubariki.
any level, because the biggest line ya kwamba sijabakiwa sana, kama uko na salary ya 10,000, nikipata 50,000 nitaanza kutithe. Let me tell you the truth. Mungu anataka level where you are, you become faithful in that level.
God wants you to be faithful at any level that you are at.
Tulisoma tukasema kwamba if you are not faithful in little, hata ukiwa umepatiwa much, you will never be faithful.
Tulisema
Kama unashindwa na kutoa fungu la kumi, ukipata 20,000 za salary, ukipata million you can't. Million it is ni kibarua, ni mlima. Kama 20,000 inakushinda, unatoa this month, unakaa 3 months, unatoa tena. Let me tell you the truth. You are not faithful. It is so difficult for God to entrust you with the true riches.
ni vigumu sana Mungu kukupatia utajiri wa ukweli.
You must prove faithfulness.
Unafaa kuonesha uaminifu
That when God bless me,
ya kwamba Mungu atakaponibariki
yes, I will join, but I will channel my blessing to the work of God.
ndio nitafurahi, lakini pia nitatia utajiri wangu kwa kazi ya Mungu.
In 3 levels. One, you support the gospel.
Kwa njia tatu utasaidia Injili.
The second thing, you support the less fortunate in the society.
Njia ya pili utasaidia wale wasiojiweza katika jamii.
And the third thing that you don't know,
Na njia ya tatu ambayo huijui,
you support a man of God.
utabariki pia ama kusaidia mtumishi wa Mungu.
Unajua kuna watu wametoka backgrounds fulani ya kwamba akibariki pastor anamtajirisha, na it's better you bless the minister but not the minister. Let me tell you the truth. One way we are called to support is to support a man of God directly.
Njia moja ambayo tumeita kusaidia ni kumsaidia mtumishi wa Mungu.
And when you are not in those brackets, hakuna kwa hiyo blanket, you are not in that blanket.
Na kama uko katika kiwango hicho,
Wewe umeprosper, watoto wako unasomesha, neighbors hata ni fees kidogo, you cannot even educate a poor child. You can't even support the work of God. You cannot tithe. Let me tell you the truth. You are not, God never trusts you with the true riches.
Mungu hatakuamini na utajiri wa ukweli.
What you give, what you will have
Kile ambacho utakuwa nacho ni utajiri wa uongo.
is false riches. Unaweza onekana uko na, kuna watu walikuwa na magari mingi inaisha within a minute.
There are people who had many cars and they were just lost in few minutes.
Mtu alikuwa na pesa sana na zikaisha.
Someone had money and it ended.
Kwa maana it was false riches.
Kwa kuwa ilikuwa utajiri wa uongo.
May the Lord entrust you
Mungu akuamini
with your children.
na watoto wako.
This is what we call true prosperity.
Hii ndio tunaita kuendelea kwa ukweli.
And I pray your prosperity will be founded in those pillars.
Na naomba kuendelea kwako kupatikane
Kwa hiyo misingi, that you shall channel your blessing
kwa misingi hii ya kuwa utapeleka baraka zako
to the kingdom advancement.
kwa kuendeleza Kwa kuendeleza ufalme.
When you show God that intention,
Unapoonesha Mungu kupenda kwako huko,
God will entrust you
Mungu atakuamini na utajiri wa ukweli.
with the true riches. Can we start?